Karibu mahojiano yangu na Saleh Ally Jembe, tupige stories namna ambavyo ameona mashindano ya Muungano, bingwa akiwa Simba ni mara ya sita baada ya kufikia rekodi ya Young Africans, lakini pia story nyingine kuhusiana na Abdelhak Benchikha kuondoka kwenye kikosi cha Simba. Boss, tuko vizuri?
Niko vizuri. Mambo vipi?
Salama kwema?
Safi ndugu yangu, unaendeleaje?
Tumeenjoy kombe la Muungano?
Kiasi chake. Tumeenjoy kiasi chake.
Kwa nini?
Actually, mimi nafikiri mechi nimeenjoy ni ile ambayo imewakutanisha Simba na Azam. Na kwa sababu ya Azam wenyewe na Simba, ushindani walionao, ukubwa wa hizo timu, tumeweza kuenjoy. Lakini zile mechi nyingine kiukweli Simba ameshinda 2 na Azam ameshinda 5. Zilikuwa ni mechi kama mechi fulani, mechi mazoezi. Inaonekana kabisa ilikuwa ni mashindano ambayo yaliandaliwa haraka haraka. Kwa hiyo hayakuwa na yule msisimuko, na hasa kwa ushindani ukiangalia kwenye napokutana timu ya Zanzibar against timu ya Bara, ulikuwa unaona kabisa yani ni level tofauti ya timu ambazo zilikuwa zinakutana. Kwa hiyo kulikuwa hakuna ule ushindani unaweza kufanya ukaenjoy hizo mechi. Lakini kwenye mechi ya Simba na Azam, yep, nimeenjoy. Ilikuwa mechi nzuri.
Watu wengi walimpa asilimia kubwa Azam kwa namna ya kikosi chake, lakini pia namna ambavyo Simba anavyosuasua kwenye kipindi hiki cha karibuni, lakini mambo yamekuwa tofauti. Hii ndio football. Wewe karata yako ulitupa kwa nani?
Mimi wakikutana Yanga na Azam, Simba na Azam, Simba na Yanga, Yanga na Simba, mara zote wanaweka 50-50 kwa sababu ni mechi ambazo zinakuwa ni mechi, kwanza ukizungumzia kwa ukubwa, Simba inakuwa kubwa kuliko Azam. Lakini hali iliyokuwa inawafanya watu waone ni kutokana na Simba kutofanya vizuri katika kipindi hiki. Lakini bado kwenye statistics ukiangalia Simba na Azam ni timu ambazo hazina tofauti kubwa. Ni mechi ambayo hata nilivyoiona ulitarajia ya Simba itakiwa kufunga zaidi ya mabao mawili, Azam itakiwa kufunga zaidi ya mabao mawili, na walipoteza nafasi nyingi sana. Kwa hiyo mimi kiukweli nilikuwa nimeweka 50-50 kwamba yoyote anaweza akashinda kutokana na alivyoamka siku hiyo.
Bado hujajua shida ya Azam.
Shida ya Azam inafanana ya Simba, ni kupoteza nafasi. Shida ya Azam, kwa sababu ukiangalia Azam kwenye mpira wanavyoanza, kwenye ulinzi wanavyofanya, kwa sababu hata ukiangalia bao walilofunga Simba pia wamefunga bao kwenye kona. Unakuja tu ni ile swala la ulinzi ambao ukiangalia mabao mengi pia Simba wanafunga kwenye set pieces, kwenye kona, inatokana na namna. Kwa hiyo tatizo la Simba na la Azam halina tofauti kubwa sana.
Lakini kwa upande wa Simba kuna mechi hizi michezo miwili walizocheza, kuna chochote kimeongezeka?
Mimi kiukweli sijui Simba kwa kweli kama kuna kitu wanatakiwa kukibadilisha, bado ni timu ambayo inatakiwa kufunga. Sioni tofauti kubwa sana kwa sababu hata Zanzibar ukiangalia kule unaweza kusema walichokibadilisha Simba ni kwamba hawajaruhusu bao, lakini wamefunga mabao matatu tu katika mechi mbili. Ulikuwa unatarajia kwenye mechi ya Zanzibar labda ongeza ya timu ya Zanzibar ongeza kuishindia hata mabao 4. Hii mechi ya Azam pia ukiangalia walikuwa na uwezo kufunga mabao matatu, lakini wamefunga mabao matatu katika hizo mechi mbili. Kwa hiyo unaweza kusema katika hii michuano kama Simba wamecheza, walichokibadilisha ni kwamba kutoruhusu bao lao kuguswa. Lakini wamecheza na timu gani? Timu moja ilikuwa ni ya Zanzibar, huwezi kusema ni mshindani sahihi. Mechi moja dhidi ya Azam ambayo ukiangalia nayo Azam wamezipoteza nafasi nyingi zikiwemo moja ile ya Sopu ya wazi kabisa. Kwa hiyo unaweza ukasema bado naiona Simba haikuwa imebadilika hivyo. Imetokea, naweza nikasema wamerekebisha makosa kwa kiasi kidogo sana, lakini pia inawezekana wapinzani wao waliokutana nao hawakuwa makini kuweza kuligusa lango lao.
Kombe la Muungano mwanzo watu walilibeza. Baada ya kushinda tumeona wakina K, wakina Dr. Mo, shangwe lilikuwa kubwa bandarini baada ya kurejea, na kama furaha zimeanza kurejea kwa mashabiki wa Simba.
Sijui kwa nini walilibeza, na labda mimi nilikuwa kati ya watu niliolishangaa. Mimi sikulibeza kombe la Muungano, lakini nilikataa kutokana na jinsi lilivyokuja. Limekuja ligi ikiwa katikati, limekuja kama kombe fulani la kushtukiza, lakini kwa hadhi ya kombe la Muungano mimi naliona ni kombe kubwa sana. Lilihitaji maandalizi ya kutosha na watu walipaswa kulijua kwa muda mrefu sana kwamba tarehe fulani kutakuwa na kombe la Muungano. Kwa hiyo lilichukuliwa kama kombe la haraka haraka hivi, jambo ambalo sio sawa kwa sababu tayari ni kombe ambalo lina hadhi kubwa kwenye nchi yetu kwa maana ya historia ya mpira wa Tanzania. Hawa waliolibeza sijui kwa nini walilibeza, na baadaye wakashangilia, sijui kwa nini walishangilia. Inawezekana pia kama ukiwa unahisi timu yako haiwezi kuchukua kombe, unaanza kulibeza mapema alafu ikilichukua unashangilia. Inawezekana walijiandaa kwamba Simba isipolichukua waendelee kulibeza. Sasa inawezekana hivyo, lakini siwezi kuingia kwenye mawazo na maoni yao, lakini mimi niseme tu waandaaji wakiandaa tena hili kombe safari hii inabidi lijulikane mapema, mfumo wake ujulikane mapema, ijulikane lini linafanishwa na nilikuwa linafanyika, na nilikuwa naamini Kama linatakiwa kuwepo kombe la Muungano, basi la Mapinduzi lisiwepo, kwa sababu pia naona ratiba kwa timu kutoka bara kulingana na ligi yao ilivyo, wao wanatoka bara kwenda kucheza Zanzibar Mapinduzi, wanaendelea na ligi, wanatoka bara kwenda kucheza Muungano. Nafikiri itakuwa sio sawa sawa. Mimi nafikiri kuwepo na kombe moja ambao strong liandaliwe, na kama hili litakuwa liandaliwa na ZFF na ZFF na TFF, basi liandaliwe katika ile hadhi ambayo ilionyesha kweli ni kombe la Muungano, kwa sababu hii inajumlisha nchi nzima. Lakini kingine kwenye ile kombe la Muungano mimi ambacho hakikunifurahisha, nilisema nitakuwa niko wazi tu. Najua nitawakera watu, lakini acha niseme ukweli, kombe ambalo wamekabidhiwa Simba, mimi kwangu sikuona kama sawa sawa. Lile kombe nafikiri miaka miwili mitatu, nafikiri kombe lilikuwa ni kombe la walokabidhiwa timu ambayo ilishinda mashindano ya Ramadhani Cup. Inafanana kabisa kila kitu. Na waandaaji nafikiri katika kitu ambacho hawakujua, moja ya hadhi ya mashindano mnayofanya ni kuwepo na aina gani la kombe. Kombe linatakiwa liwe na thamani, linathaminisha aina ya michuano. Kombe linatakiwa liwe na ubora. Timu kama Simba imeshinda au hata kama ingeshinda Azam, wanabeba kombe ambalo labda imebeba timu inaitwa sijui Nshike Nshike ile shinda Ramadhani Cup, nafikiri sio jambo sawa sawa. Thamani ya lile kombe sidhani kama inavuka hata shilingi 200,000 ya lile kombe ambalo walikuwa wamekabidhiwa. Kwa kwangu mimi naona hawakuwa wamejiandaa, lakini hawakufanya kitu ambacho kilikuwa sahihi. Kwa hiyo safari nyingine wakiandaa hii michuano wanapaswa kuandaa kombe, kombe kwa maana kombe ile trophy ya maana, medali za maana, ili kuonyesha hadhi ya ile michuano yenyewe timu zinakwenda kushindania.
Ngao pamoja na Muungano ndio makombe amefanikiwa Simba kuyachukua. Wamefanikiwa kwa namna moja ama nyingine kwenye msimu huu.
Bado Simba hawajafanikiwa. Hawajafanikiwa, wamepata nafuu ya kupunguza maumivu, na ngao kila siku nimekuwa nikiwaambia, hata wale walikuwa wanasema tumechukua treble, hakuna treble Tanzania. Kwa maana ya kwamba tuna ligi kuu Tanzania bara na tuna kombe la shirikisho. Tuwashukuru NBC na tuwashukuru sasa hivi CRDB na wenyewe wameingia baada ya kuona wenzao pia wapo, ambao ni jambo zuri sana. Lakini ngao ni mechi moja tu, lakini siku hizi tumefanya zimekuwa si mechi tatu. Kwa hiyo sijui kama nyinyi mnahesabu kama ni mashindano ambayo yanaweza kuweka kwenye treble kwa sababu yameongezeka kwenye hiyo level, lakini bado kwa Simba mafanikio yao ilikuwa ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu ambao ilipaswa urudishe baada ya kukosa kwa miaka miwili, si ndio? Kwa Simba angalau wangeweza kuchukua kombe la shirikisho ambalo la CRDB sasa hivi. Lakini kama wameshindwa haya yote, hauwezi ukasema Simba wamefanikiwa. Ndoto nyingine ya Simba au plan nyingine ya Simba ilikuwa ni kucheza nusu finali ya Champions League, haijafanikiwa na yenyewe. Kwa hiyo kusema Simba wamefanikiwa sasa hivi, angalau kama watafanikiwa kuchukua ubingwa wa bara ambao ubingwa wenyewe ni hadi Yanga watakapoamua kuukosa. Yaani ubingwa ule Yanga wakiamua kuukosa, Simba wanaweza wakauchukua. Lakini kama Yanga hawataki kuukosa, hakuna mtu anaweza kuuchukua.
Si ligi yetu ni namba.